Zombie straight to the neck, anapiga shingoni. Moja kati ya project bora za Harmonize za kufungia mwaka ni pamoja na Kidedea. Harmonize ni kama vile anaipuka hiki kikombe cha lawama mwishoni dakika za jioni kabisa. Nimesema kuwa mimi kama kawaida yangu, mimi Mungu nafikiri amenibariki tu kutazama vitu ambavyo watu wengi hawaoni kama ni biashara, ila mimi naviona biashara na naona waga na maono ya mbele ya baadaye, kitu gani kitakuja kutokea. The same kwenye ngoma nyingi ambazo niliwahi kuzitabiria na sasa hivi zinafanya vizuri. Kidedea, narudia, Kidedea Harmonize ni one of the big project kwa Harmonize. Kidedea Harmonize ikipata nafasi nzuri inaenda inaikaribia ama inaweza ikaibeat kabisa ngoma ya Single Again ambayo mpaka leo Harmonize hajawahi kutupatia wimbo ya kuchezeka yenye tempo ya juu kama Single Again. Believe me or not. Kidedea ni project bora. Tuache majungu, tuache maneno maneno. Nimeizungumza hiyo. Tuwe watu ambao tuna support kazi za wasanii wanapojaribu project mpya. Huu ni mtindo mpya ambao unaingia Tanzania. Tukianza kuwakatisha tamaa itatuharibia na tunarudi pale pale. Let's be proud of our musician. Nimetoka kuitazama video ya Kidedea ambayo director Kenny ameifanya. Yo, big shout out kwa Kenny. One of the biggest project kuwahi kutokea, nimesema kwa mwaka 2025 kwa Harmonize kwenye ngoma za tempo hii. Video kali sana brother. Na mimi nikasema ndakuja hapa tuijadili kidogo, tujadili pia ngoma yenyewe. Nilishafanya hivyo Bongo FM, lakini naomba tena niirudie kutokana na ubora wa wimbo huu. Harmonize anafungua opening kwanza ya ngoma Zombie Straight to the Neck. Kwamba yeye anakuja anapiga shingoni, na ukipigwa shingoni manake habari yako ndio inakuwa imeishia hapo. Hii line ya mwanzo ina reflect na ubora wa kazi pamoja na ukubwa wa project. Ngoma inaitwa Kidedea. Kidedea ni victory, ushindi. Sisi kule Morogoro tulikuwa tunatumia hiyo, like watu wameshinda kwenye mechi ama umewin kitu chochote kile, tunasema bwana jamaa katoka kidedea bwana, jamaa ameibuka ametoka na ushindi. Kwa hiyo Harmonize anamaanisha amekuja kushinda kwenye hii project. Na ukijaribu kuangalia since anaanza mchakato wa kuifanya hii ngoma, mimi personally naona na uona huo ushindi wa Harmonize kwenye project hii. So anaanza kwa kuimba hapa, anasema muamala unatuma na ya kutolea, bebi akishika simu amekuzoea, akikupa hiyo hapo she doesn't care, dawa ya moto moto tunachochea, hayawi hayawi yamekuwa kidedea, sisi si alisema namsumbua kidedea, akajiona keki, kumbe ananifollow na account feki, alafu anamalizia tena kidedea. The same nilichokuwa nimezungumza ni victory. Harmonize hapa anajaribu kuexpress kuhusu mapenzi. Like wewe ulisema unajiona keki na nini, mimi unitaki, it's okay. Lakini vipi bwana ukaniblock na mwisho wa siku unatumia account fake kunifollow alafu kuangalia issue zangu. So mwisho wa siku yeye anasema kwamba of course anaibuka kuwa on top pale, yeye ndo mshindi. Unanielewa? Anakuja hapa chini anaimba hii verse ya Oliver, Oliver Twist, Oliver, Oliver, Oliver Twist, can you move your body like just like body just like this? Can you shake your body just like this? Like anamuuliza mtoto mzuri mchumba hapo. So hii Oliver Oliver Twist, huu ni wimbo ambao uliimbwa miaka 13 nyuma na D'banj kutoka pale Nigeria. Moja kati ya kazi bora sana za D'banj ambazo zimempa nafasi ya kufahamika zaidi duniani ni pamoja na hii ngoma. Ngoma hii ilichapishwa kwenye mtandao wa YouTube ama ilikuwa uploaded pale mwaka 2012, ilikuwa Machi 19, na mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye YouTube ina watazamaji almost milioni 68. Huu wimbo umefanya vizuri sana, by that time ulishika mpaka namba 9 kwenye UK single chart, na ulikuwa unasumbua zaidi kwenye huko mataifa ya Marekani kama hivyo United Kingdom na maeneo mengine. Lakini vile vile wimbo huu Skales aliurudia, ilikuwa mwaka 2020 akiwa yeye Skales amemshirikisha Falz the Bad Guy pamoja na Harmonize mwenyewe wakiwa wanawimba hii ngoma. And then baada ya hapo Harmonize anatuimbia hapo bingili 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 bingili. Na ndo hiyo sasa, kuna ile challenge ambayo alikuwa ameicheza na wale wadada, alivua shati, watu wakasema bwana Konde Boy bwana, mwili mbona kama hauruhusu na nini. Hii bingili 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 bado tena anaturudisha nyuma huko. Zamani tulikuwa tunaimba imba nyimbo za namna hii wakati tukiwa bado wadogo. The same hata na hiyo Kidedea. Kidedea ilikuwa inatumika sana miaka 2000 huko wakati tunacheza vitu vya namna hiyo. Lakini vile vile hata baadhi ya waigizaji waliwahi kutumia majina hayo ya Kidedea miaka ya nyuma kidogo. So bingili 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 ni vionjo sasa hivi tunavizungumza. Na hapa tulikuwa tunazungumza kila wakati kuhusu Harmonize na kutumia vionjo hasa kwenye nyimbo zake ili kuliteka soko la kimataifa. We all know kwamba muziki wa sasa hivi mashairi kidogo tunaweka sana hivyo vionjo. Then anakuja tena chini, unamsikia anatuimbia hapa, oya tuku tuku tuku, oya tuku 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 tuku, sijui na nini, ye mwenyewe ndo anajua. So hii tukutu tukutu hiyo still inabaki kuwa kionjo na haina maana yoyote obvious ukisikiliza, na ndo nyimbo ambazo maeneo mengi hizi vipande vya namna hii mara nyingi unakuta vinapata nafasi kubwa zaidi ya watu kuvitazama, kuvisikiliza. The same ukisikiliza hapa, ukienda kusikiliza wimbo wa Rema Kelebu, unamsikia anaimba, ana kitu cha namna hiyo, anaviweka vitu vya namna hiyo. Ama ukisikia huu wimbo mpya ambao ukiachana Kelebu ulikuwa umetoka ule wa mwanzo unaitwaje ule? Anyway, umenitoka kidogo, lakini ndivyo ambavyo vionjo tulikuwa tunavizungumza hapa. Tukasema wasanii wanapofanya muziki wao ni muhimu sana kuweka vionjo, hasa hasa sisi ambao tupo kwenye soko hili la lugha za Kiswahili. Mataifa mengi hawatambui, hawasikii tukizungumza Kiswahili, hawaelewi tunamaanisha nini. Kwa hiyo ni bora sana kuwekeza kwenye hivi vionjo, like mtu akisikia atapenda the way umetamka, lakini vile vile hivi vionjo mara nyingi huwa vinaendana na zile nini challenge mbalimbali za hapa na pale, sio kama umeelewa. So hizo challenge ndizo ambazo zinawavutia watu kuja kusikiliza nyimbo ama wimbo wako, umeona bwana. Kwa hiyo kwenye hii ngoma Harmonize ametugea vitu vyote, ametupatia vionjo vya zamani, amini maneno ya zamani kama hiyo Kidedea, kwa sababu hiyo ni pure kutoka Tanzania na tumekuwa tukiitumia wengi wetu sisi ambao tumeishi vijijini tunajua labda watoto wa kishua. Lakini vile vile ameweka vionjo kama hiyo bigili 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 bigili, lakini oya tuku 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 nyingi hapo, ndo vionjo vyenyewe ambavyo tumekuwa tukivizungumza. Kiingereza kidogo, Kiswahili kidogo, tunacheza tempo ya juu, inatosha hiyo. Haya, anashuka chini anasema mshike bega umpendaye, akicheza cheza naye, akigalagala galagala naye. Hii ni kama vile alitaka kuingia kidogo kwenye wimbo wa Hussein Machozi, mshike bega umpendaye, ingia kati ucheze naye. Kwa namna ya, kuna kitu cha namna hiyo, lakini that's not bad, na kwa sababu ni wimbo ambao ulifanya vizuri, to me sioni kama Harmonize amekosea, na anampongeza kwenye kuchop kitu cha namna hiyo. Hayawi hayawi yamekuwa yeye Kidedea, si ulisema namsumbua Kidedea, hiyo inajirudia. Akajiona keki kumbe ana follow na account fake. Huyu sasa nani huyu? Kajala au vipi huyu? Bwana Harmonize bwana, Kajala bwana, hatari kabisa. Oliver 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 Twist kama ambavyo nimeielezea. So finally nampongeza sana Harmonize kwa ngoma kali, video kali. Twende tukasupport mradi mpya pamoja na hii namna mpya ambayo wasanii wetu wanajaribu kuifanya. Tuwasupport kiukweli, kwa sababu muziki ni mgumu sana as we know, na msanii akijitoa kama hivi tunapaswa kujivunia. Ni mziki mpya, kwa hiyo inawezekana kabisa kuna time tusielewe, lakini we need to support. Harmonize katisha sana. Wewe unaonaje? Unaonaje wimbo huu ambao Harmonize ametuletea this time around, Kidedea? Nimekutana pia bana wala nitakusahau. Nimekutana pia na director Kenny, zile video zake huko pia anazitoa, anawaambia watu wacheze lile kundi la watu. Investment of course imefanyika, sio kitu kidogo. Kwa hiyo mimi hapa navyozidi kuangalia hii video na mapokezi yake, na hata ukiangalia challenge ya Kidedea imeenda zaidi kuliko ngoma zote alizowahi kuzitoa Harmonize kutoka mwaka umeanza. Imeondoka sana. So akiwekeza zaidi kwenye promotion hapa, mimi nakwambia ni ngoma itampa matokeo makubwa sana. Nilikaa pale nilikuwa naangalia wakati kwa sababu video ame premiere hii, wakati iko premiered pale I say watu ni wengi walikuwa wanasubiria kuwashirikisha pia dancers maarufu. Amefanya kitu kizuri, challenge na mastai zinaendelea kumiminika. Director Kenny amefanya poa sana, ameua, na this is one of the best project kutoka kwa Konde Boy Harmonize. Bigili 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 bigili, yo yo. Go stream, subscribe na like YouTube channel ya Upupupodcast.